Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya kwanza. Mahali hapa ule mstari wa 15 na 16, Roho Mtakatifu anazidi kuweka mkazo. Na leo tena ametamani mimi na wewe tuendelee kujifunza. Na ninataka nikwambie kuna watu wanaenda kuzaliwa humu ndani watakao kukamata ulimwengu namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana wakati mimi mwenyewe nafundishwa, ninauona ulimwengu unashindwa. Haleluya. Iko siri moja kubwa sana ambayo mwanadamu mpaka leo hajaijua, na angeijua asingewekwa chini ya uwezo wa nguvu za uovu na dhambi. Katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 15 hata ule mstari wa 16, neno la Bwana linasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninaendelea kuyatafakari maneno haya, Roho wa Bwana akanieleza ya kwamba viko vita vinavyopiganwa katika maisha ya kila mmoja nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo wewe uko vitani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unatembea wewe uko vitani. Hata ukiwa unakunywa Pepsi uko vitani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umelala uko vitani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata wengine wanapolala wanga wanaota, wanakimbizwa, wanapigana, wanafanya nini. Sisi tuko vitani masaa 24. Na vita hivi ni vita vya nyakati zote kwa wanadamu. Lakini Bwana naye ametuhakikishia ushindi katika nyakati hizo zote. Na vita hivi ni katika kati ya mwili na roho, ni kati ya dhambi na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili upo pamoja na dhambi, roho iko pamoja na utakatifu. Ni vita vya nyakati zote. Na ndio maana mahali fulani katika Biblia anazungumza wazi kabisa ya kwamba mwili na roho vimekuwa vikipambana. Haleluya. Wala hatuwezi kuyatenda yale yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwili na roho viko vitani wakati wote, nyakati zote, majira yote. Na hivi ndivyo vita vya nyakati zote ambazo mwanadamu amekuwa akipigana. Lakini ni kwa sababu vita hivi havijatangazwa kwenye redio kwamba wanadamu kuweni makini, kuna vita vimeanza, lakini ni vita vinavyopigana. Wakati mwingine wewe mwenyewe tu umekaa unashangaa ndani ya mawazo yako wako watu mawazo ya aina mbili, unapambana, nifanye hichi nisifanye hichi, nifanye hichi nisifanye hichi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari umeingia, lazima ujue hivyo ni vitu, kuna moja ni ya roho, kuna moja ni ya mwili. Lakini nimetamani nikwambie kitu kimoja ambacho tulijifunza wiki iliyopita. Tuliona habari ya Yeremia alipoitwa na Bwana, akazungumza akasema, mimi ni mtoto mdogo, siwezi. Lakini Bwana akamwambia, no, usiseme wewe ni mtoto mdogo, maana utakwenda kwa mataifa yote ili kuyanena yale nitakayokuagiza. Maana mimi kabla sija kuumba kwenye tumbo la mama yako mimi nakujua, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako mimi nalikutakasa, nimekuweka wewe kuwa nabii wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nabii huyu wa mataifa alikuwa na kitu kimoja kikubwa, hajitambui kama yeye nabii wa mataifa. Musa alipotokewa, alipokuwa akichunga kondoo wa mkwe wake Yethro, akakiona kijiti kinawaka moto, lakini hakiteketei. Akaendelea kuchunga, akasema ngoja niangalie tena. Anaona kinaungua, mbona hakiteketei? Maana unajua kwa muda huu niliochunga mpaka sasa hivi ile tawi ingekuwa limeshaisha, lakini unakaona kako pale pale tu. Alipogeuka mara nyingine akasema, sasa nitageuka, sio kitu cha kawaida, nione maono. Haleluya, nione maono haya yana maana gani? Ndipo akaisikia sauti ya Mungu ikimwambia kwa habari ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Na alipoisikia sauti ile ikizungumza naye, yeye mwenyewe hajielewi na hajitambui na hajijui kwamba upo uwezo ndani yake ambao Mungu alishauweka. Yeye akasema ya kwamba mimi ni mtu ambaye nina mdomo mzito, si mwongeaji toka zamani. Yeye anaangalia mambo yake ya mwilini, anayaona yale ndiyo yenye nguvu katika hatima yake, badala ya kuyaona yale ambayo Mungu anayazungumza. Mpaka wakati wengine Bwana akakasirika, akasema, ni nani aliyeumba mdomo Musa? Ni nani amfanyaye mtu kuwa kipofu au kiziwi au kilema? Sio mimi? Je, sio mimi ninayekutuma Musa? Akasema, Bwana, tuma mwingine. Hasira ya Bwana ikawaka. Kwa nini Bwana alikasirishwa? Ni kwa sababu kile ambacho Mungu anakiona ndani ya Musa yeye hakioni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndivyo hivyo hivyo hata kwa yule Gideoni aliyekuwa akijificha kwenye mashimo mlimani, wakati ule wana wa Israeli walipowekwa katika utumwa wa Midiani kwa muda wa miaka 7, wakazikimbia nyumba zao, wakaenda kutengeneza nyumba mapangoni pamoja na mashimo kwenye milima, ili watakapokuja Wamidiani wajifiche huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine wakakaa kwenye ngome. Ngome ni eneo ambalo watu wamekaa pamoja, wamezungusha ukuta mzito namna hii ili adui asiingie. Nyie kazi yenu ni kukaa pembeni ya ukuta, akitokea tu unampiga, hawezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utumwa ulikuwa ni mzito, lakini malaika anamwambia, akamsalimia, akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Akaambia, ndio, mimi shujaa, ninatoka sasa hivi shimoni bana kujificha. Yaani salamu hii ni ya namna gani? Wewe unachokiona kwangu unaona ushujaa au unaona ni nini? Utumwa huu mzito. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia ya kwamba nenda kwa uwezo wako huo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anauona uweza ulio ndani ya Gideon, anamwita wewe, mbona shujaa, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe wana wa Israeli, ukawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye anajibu anasema, nitawezaje kuwapiga watu? Mimi ndio masikini kuliko wote, na ukoo wetu sisi ndio watu masikini kuliko wote. Bwana haangalii na utendaji wake kazi sio kama mwanadamu. Lakini watumishi hawa tuliowasoma walikuwa na vitu ambavyo vinafanana sana, na ndivyo vinavyofanana na wewe, kwamba hawautambui uweza wa kimungu ulio ndani yao. Kwa sababu hawautambui uwezo wa kimungu ulio ndani yao, walitembea katika uongo wa utambulisho wa miili yao.
Unajua iko jinsi ambavyo mwili unakutambulisha. Sio, unanielewa? Mwili unakutambulisha, lakini nataka nikwambie huo mwili unavyokutambulisha sivyo utambulisho wako ulivyo ndani. Wewe ukiambiwa ni nani, wewe ni wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utagundua ya kwamba Mungu hakutenda kazi na Yeremia, Mungu hakutenda kazi na Musa, Mungu hakutenda kazi pamoja na Gideoni kwa uweza wake wa nje. Maana Yeremia uweza wake wa nje ulisema mimi ni mtoto mdogo. Musa uwezo wake wa nje ulisema mimi ni mtu nisiyekuwa na maneno, ni mtu mwenye mdomo mzito, siwezi kunena kwa Farao. Mungu alisema na Gideoni aliyetoka shimoni akaambiwa wewe shujaa. Yeye akasema shujaa gani? Nitawezaje na mazingira haya, sisi maskini kabisa. Mungu anatenda kazi na yule mtu wa ndani ambaye wewe huwezi kumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo kitu ambacho Wakristo wengi wametembea kwa utambulisho wao wa nje, wamejikuta ya kwamba wanatembea katika unyonge, wanatembea chini ya viwango vilivyokubaliwa na kukusudiwa na mbingu. Na kama kuanzia sasa ungeanza kutembea katika uweza wa kimungu uliowekwa ndani yako, mimi nataka nikwambie kipo kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana kisingeweza kukushinda. Ni vita tulivyo navyo vya nyakati zote, vita vya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza neno moja ambalo Biblia inatuandikia katika ile Wakorinto, ule waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 14 hata ule mstari wa 16. Basi mwanadamu wa tabia ya asili, ndio huyo unayemuona kwa nje, hayapokei mambo ya rohoni, hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambulikani. Haleluya. Hayatambulikani kwa jinsi hiyo ya Mungu. Kwa nini nataka nikwambie? Mungu alileta mambo yake kwa Yeremia kwa sababu Yeremia ni mtu mwenye asili, mtu wa asili, hakuweza kuyapokea mambo ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuweza kuyatambua kwa sababu ni mambo ya rohoni. Akawa na mambo ya mwilini ndiyo yanayomsukuma. Sasa mimi ni mtoto mdogo, lakini atambui. Ninachojaribu kuzungumza hapa, na Roho Mtakatifu anisaidie kila mmoja apate kuelewa. Biblia inazungumza habari ya watu wawili ambao wanafanya vita kila wakati. Mwili na roho vimepingana nyakati zote, na wala hamwezi kuyatenda yale mapenzi ya Mungu ambayo mnatamani kuyatenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili hauyatambui mapenzi ya Mungu yale ya rohoni, na kwake anaona kama upuuzi na hayawezi kabisa kuyafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule wa ndani ya roho yeye huyatambua yote. Angalia mstari wa 15. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye atambuliwi na mtu. Yule mtu wa rohoni anayatambua yote, lakini huyu mtu atambulikani na huyu mtu wa mwilini. Unanielewa? Na ndio maana mtu wa rohoni wa Yeremia alikuwa ni nabii, lakini alikuwa atambulikani na mtu wa mwilini wa Yeremia. Sijui unanielewa vizuri. Ninataka nikutoe sehemu fulani uende sehemu fulani ili ujitambulishe, ili ukatae uweza wako wa mwilini na ukubali leo uweza wako wa rohoni. Na utakapoukubali uweza wako wa rohoni, Ndipo utakapoanza kuona maisha ya kuishi utakatifu ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye anasema imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ujumbe huu si wa mtu wa mwilini mwenye asili ya mwilini, ni yule wa rohoni ndio anaambiwa, kwa sababu asili yake ni rohoni, naye huyatambua mambo ya Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili yule wa rohoni aweze kutembea, lazima huyu wa mwilini alipokee lile neno. Sijui unaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alikuwa ni nabii, lakini na unabii wake haupo hapa mwilini. Unabii wake upo kwenye yule mtu wa rohoni, lakini yule wa rohoni hatambuliwi na huyu wa mwilini. Na ndio maana alipoambiwa wewe ni nabii, wa rohoni yule ameshajua kwamba mimi ni nabii, lakini jinsi gani yule wa rohoni atajitambulisha kwa huyu wa mwilini? Huyu mwilini hamtambui. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unavyo vitu viwili vinapingana nyakati zote, majira yote, ambayo hayatusaidii sisi kushinda. Wakati Musa anamwambia, Mungu anamwambia Musa, nenda kawaokoe wana wa Israeli, nenda kwa Farao kawaambie wape ruhusa watu wangu. Sema mimi sina uwezo wa kunena. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mwenye midomo mizito, nitaendaje? Huyu wa mwilini hajui yule wa rohoni yukoje, lakini yule wa rohoni ambaye Mungu ndiye anayemuona na kumtambua, ndiye ambaye Mungu anazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Gideoni anaambiwa shujaa, Bwana Yesu asifiwe, yeye anatoka kwenye shimo akiwa anajificha, anasema mimi shujaa. Yule wa rohoni anajitambua kwamba mimi ni shujaa, lakini huyu wa mwilini hamtambui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamtambui kama yule. Kwa hiyo unao watu wawili ndani yako wasiojuana kabisa. Na Biblia haizungumzi na mtu wa mwilini, inazungumza na mtu wa rohoni. Anaposema imeandikwa mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, anazungumza na yule wa rohoni mwako. Yule ndiye atakayekuwa mtakatifu, yule ndiyo mtakatifu, lakini huyu wa mwilini hamtambui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mmoja nilipata neema ya kukufundisha habari ya jinsi mwili na roho zinapofanya kazi. Haleluya. Nikakufundisha na natamani na leo nirudie kitu kimoja. Ninamuomba mtu mmoja anaitwa Henry hapa na Yasinti, niwatumie watu hawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nitamtumia nani mwili, lakini roho, lakini haimaanishi hivyo wajomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia neno. Angalia neno kidogo. Angalia nini huko hata sio kaka ile. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana mimi nampendelea, nampa roho kwa sababu ametubu muda si mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana hajatubu, lakini inawezekana akatubu, lakini ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu na huyu wanapigana, wana vita wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Vita vilivyopo kati ya huyu bwana ambaye ni roho, huyu bwana yeye anataka kutenda mema nyakati zote. Anapotazama watu, anapotazama vitu, yeye anawaza mema tu. Anasema usizini, usiibe, waheshimu baba yako na mama yako. Huyu bwana yeye wakati wote ni anawaza tu kuzini, kuiba, kutoheshimu baba na mama. Kwa hiyo hawa wote wamekuwa na vita wakati wote. Huyu nimekwambia ni mwili na huyu ni roho. Hawa wanapambana, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Mwenye uwezo wa kutawala kwa asili ni mwili. Kwa hiyo huyu hapa, kwa sababu yeye ana mwili, anaambiwa nyamaza hivyo hivyo iendavyo. Huu mwili unatamani uzinzi bwana, huu mwili unatamani kuiba. Haya makazi wanaotoa wazee, mimi sitamani kuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unasema, wanapambana wakati wote, lakini ili huyu haweze kumheshimu huyu, lazima kwanza mtambue, lakini hao wawili hawatambua. Lakini ili huyu amtambue anayewaza huyu, ambaye wakati wote huyu anawaza ya Mungu, wewe inapata umgeuze huyu ajitambue, umwambie uzinzi unajua ni dhambi, eh? Si unajua eh? Wizi nao ni dhambi. Haleluya. Huyu anatambulishwa kwa kutambua, hamjui huyu, lakini huyu ndio anayeachilia mawazo ndani yake ya kutozini. Kwa hiyo huyu unapomfundisha uzinzi ni dhambi, kwa vyovyote vile utakavyojaliwa na Bwana, uzinzi utakupeleka kuzimu, uzinzi utapata ukimwi, uzinzi utapata mimba kabla ya wakati wako, uzinzi, uzinzi, uzinzi. Huyu baadaye anakuja anaelewa. Kwa hiyo akishaelewa, huyu akizungumza acha uzinzi, huyu kwa sababu ameelea kwenye eneo la uzinzi, wanaenda pamoja, kwa sababu huyu kaelewa. Lakini lengo la kumwelewesha huyu ni huyu aweze kumtambua huyu ambaye kila saa anaachilia mawazo ya kutozini wakati mwili unawaza uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu unapomwelimisha ambaye ni mwili kwamba acheni, acha uzinzi, acha uzinzi, acha uzinzi, acha uzinzi, wanakuwa kwenye eneo la uzinzi, huyu na huyu wanatembea kitu kimoja. Imebaki nini? Wizi na kutotii. Lakini ikifika kwenye wizi wanagombana. Huyu bado anasema wizi mzuri bwana, kwa sababu kwanza yani kama una pesa ukipiga tu moja unapata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwenye eneo la uzinzi hawa hawagombani tena, kwa sababu huyu kashaelimishwa, anaelewa. Lakini inapokuja kwenye wizi inabidi tena uendelee kumfundisha, na ndio maana mafundisho, Biblia inasemaje katika Warumi 12 mstari ule wa 2, anasemaje hapo? Naomba usome.
Biblia inasema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Ndio, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe mfanye upya nia zenu,
bali mgeuzwe mfanye upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu
mpate kujua hakika yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu.
yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Amen. Haleluya. Huyu ndiye ambaye anayejua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayompendeza na makamilifu, kwa sababu huyu ni wa rohoni na asili yake ni rohoni. Huyu hayajui. Kwa hiyo huyu inabidi tugeuze nia yake. Bwana Yesu asifiwe. Anageuzwaje nia yake? Kwa kumfundisha ili ayajue mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza na makamilifu. Kwa hiyo huyu tutaendelea kumfundisha, tumeshaweza kumfundisha, tumegeuza nia yake zaidi, uzinzi anashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi huyu na huyu hawana matatizo. Sasa tunaendelea kumfundisha na kwenye eneo la wizi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamfundisha mpaka pale anapogeuka nia yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa anageuzwa nia. Kwa hiyo sasa huyu na huyu wanaongea lugha moja kwenye uzinzi na kwenye wizi. Ikifika kwenye eneo la wizi, huyu na huyu hawagombani, kwa sababu huyu ameshageuzwa nia. Anayegeuzwa nia sio huyu. Huyu anayejua mapenzi ya Mungu toka asili yake. Huyu ni wa mbinguni na yuko ndani yako. Ninazungumza hapa, yuko ndani yako. Napozungumza hapa na huyu yuko nje yako, ndio unayemwona anaisumbua sumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikifika kwenye uzinzi, huyu amegeuzwa nia, wanaongea lugha moja. Ikifika kwenye wizi, huyu naye amegeuzwa nia, wanaongea lugha moja. Bado kuna moja tu ya kuwatii na kuwaheshimu wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Naye unaanza kugeuza nia, unajua wazazi ndio wamekuumba, unajua mama yako amekaa na wewe miezi 9, unaona yeye picha hii anatema tema mate mara Miogo anakataa, anakula tu maembe mabichi. Unamweleza ameteseka, unamweleza jinsi ambavyo anahangaika kutafuta ada, unamweleza, unageuza nia ili apate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unamweleza Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako, usipate kuwa na siku zenye heri. Unaona wale wengine wale hawajawahi kuheshimu, mpaka unapofanikiwa sasa, huyu na huyu wanaongea lugha hii, kwa sababu umemgeuza nia ya mwili inaendana na nia ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ikija kwenye uzinzi yuko vizuri, ikija kwenye wizi yuko vizuri, ikija kwenye kuheshimu wazazi yuko vizuri, ikija kwenye nini. Kwa hiyo sasa huyu anaanza kutembea kwenye utakatifu. Kwa nini? Huyu na huyu wanaongea lugha moja, wapigani tena, wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo huyu anaanza kuachilia nguvu ya kufanyika kuwa mtoto wa Mungu kwa sababu huyu amepatana na huyu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nendeni. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza mahali hapa ni kwamba tunachokifanya kanisani ni kufundisha ili kuigeuza nia yako upate kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayompendeza na kamilifu, ili iwe rahisi wewe kutembea ukipatana na Roho aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukishageuzwa nia ukatembea kwenye mapenzi ya Mungu yaliyo mema yampendezayo na makamilifu, wewe tayari unatembea katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule ujazo wa yule wa rohoni, kadiri anavyokuwa na nguvu, ndivyo na wewe wa mwilini unakuwa na nguvu. Kwa sababu gani? Hakuna tena kupingana, wote mnaongea lugha hii moja. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na huo ndio unaitwa upatanisho kati ya roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kama wako watu wawili wanapingana, mpatanishi anaitwa, hebu nenda kamwangalia wale bwana wawili wanagombana. Unaenda unawapatanisha, unaziona tofauti zao, unaambia bwana, hebu kwa nyinyi fuateni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mkifuata hivi basi wanavunja tofauti zao. Ndivyo ambavyo ndani ya mwili wako na ndani ya roho yako kunatakiwa kuvunjwa hiyo tofauti. Lakini tukiwa tunavunja tofauti, tukitembea katika jambo moja tu, katika mapenzi yaliyo mema yampendezayo Mungu na yaliyo makamilifu. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie kuanzia leo ni kwamba yule mtu wako wa ndani hatambulikani na huyu mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu wa ndani ana uwezo na yeye ni mtakatifu, maana asili yake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, na yeye anayajua mapenzi ya Mungu. Yaani anapokaa hapa, yeye anayafahamu mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni usiibe, mapenzi ya Mungu ni usizini, mapenzi ya Mungu ni usiue, mapenzi ya Mungu heshima, mapenzi ya Mungu usisengenye, mapenzi yeye anayajua. Lakini tatizo lilopo, anapoachilia ushawishi, huyu wa nje asiyejua chochote anapinga. Kwa hiyo sisi tunamwelimisha huyu wa nje, na ndio maana nataka nikwambie, Yeremia alipoelimishwa alitembea katika huduma ya unabii, akaambiwa, sikiliza Yeremia, kabla sijakuumba ninakujua, kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako mimi nimekufahamu, na kabla hujatoka mimi nimekutakasa, nimekuweka wewe kuwa nabii wa mataifa. Anayeambiwa sio yule wa rohoni, kwa sababu yule wa rohoni tayari anajijua yeye ni nabii. Anayeambiwa ni huyu wa mwilini asiyemjua wa rohoni kwamba yukoje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata Musa naye pamoja na Gideoni, Gideoni anakuja kufundishwa, anakuja kuelekezwa, ndipo anakubali kutembea kama shujaa ya kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini ni baada ya yule wa rohoni ambaye ni shujaa Anapambana na ile hali ya mwilini ambayo inajiona yeye ni mtumwa wa Midiani na hana nguvu, lakini wa rohoni ana uwezo wa kuwapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni maombi yangu na dua kuanzia sasa, yule mtu wako wa rohoni akatambulikane na yule wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Ili katika maisha yako na safari yako ya utakatifu usiwe na upinzani. Biblia inasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wa mwilini anasemaje? Anasema hakuna mtakatifu duniani, watakatifu lazima ufe. Kwa hiyo anasema hakuna kuokoka duniani, ni tatizo la huyu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule wa rohoni tayari anajua yaliyo mapenzi ya Mungu na anajua kutembea na nguvu ya Mungu. Tunayetakiwa kumfundisha ili azipokee nguvu za rohoni ni huyu wa mwilini. Wa mwilini akishakubali hakutakuwa na migongano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.